Mastaa Yanga wawaambia Simba njooni mjifunze kwetu kesho kwa Mkapa. Bwana Simba hapo jana wametolewa, lakini mastaa wa Yanga huwaambii kitu kwa sasa zaidi ya kuwaza ni kwa namna gani watafanikiwa kuiweka rekodi ya kufuzu kwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kupitia mchezo wao dhidi ya Rivers kesho katika uwanja wa Mkapa. Simba tayari wameshashindwa kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika au nusu fainali ya michuano ya kimataifa mara baada ya kutolewa hapo jana na Wydad Casablanca kwa mikwaju ya penati 4-3. Kuelekea katika mchezo wa Yanga, mastaa wa timu hiyo wameapa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ambayo yatawafanya kuweza kuweka historia ya kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho mbele ya wapinzani wao kutoka Nigeria. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 2-0 walioyapata ugenini nchini Nigeria katika mchezo wa kwanza, mabao yaliyofungwa na striker wao Fiston Kalala Mayele yote mawili. Akizungumza na gazeti la Champion Jumamosi, Fiston Kalala Mayele alisema kuwa wao binafsi wanatambua sehemu ya historia ambayo kila mwana Yanga anaitamani kuiona ikitimia kwa kuwafunga Rivers, hivyo lazima wahakikishe kuwa wanapata ushindi ili kutimiza ndoto hizo. Namnukuu, kila mwana Yanga anatamani kuona kuwa wanafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali na kuwa sehemu ya historia kubwa kwa msimu, hivyo hata wachezaji na sisi tunataka kuona tunakuwa katika sehemu ya historia hiyo. Tutahakikisha tunatimiza hilo kwa kupambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri na kufuzu hatua ya nusu fainali na kuweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa Tanzania. Naye beki wakati wa Yanga Dickson Job yeye alisema kuwa kwa pamoja tunautambua umuhimu wa huu mchezo, hivyo akili zetu zote zipo tukiufikiria. Hakuna ambaye anauona kuwa huu mchezo kuwa umeshaisha, hivyo tutapambana kupata ushindi na tunaomba mashabiki.